Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Chuo cha Social Education Center kilichopo manispaa ya Morogoro, mkabala na kanisa kuu la Mtakatifu Patrick, jirani na hospitali kuu ya mkoa wa Morogoro, chini ya uongozi mpya, kinatangaza nafasi za masomo katika kozi zifuatazo. Right, ni wakati mwingine tena, karibu kwenye Sports Info, zile taarifa za kisoka zote tunakuletea hapa kupitia J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja tu la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na Social Education Center, chuo ambacho kinapatikana pale mkoa wa Morogoro. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wameniagiza nikufikishie kwa msimu huu wa mwaka 2024. Kaa tayari kupata habari njema kutoka kwao kwa ambao unahitaji kozi mbalimbali. Kitu kikubwa kwenye Sports Info huwa tunazungumzia vitu mbalimbali ambavyo vina break the internet, lakini pia story kubwa kama tetesi za soka kuhusu vilabu vyetu hapa nyumbani, Simba, Dar es Salaam Young Africans, Azam FC na vingine kibao. Lakini pia kikubwa tunazungumzia tetesi za usajili, kile ambacho kimeandikwa na wadau wa michezo. Tunafahamu wachambuzi wanachukua nafasi yao, viongozi wa soka, maafisa habari pia wa vilabu vikubwa hapa nchini. Ikiwa Dar es Salaam Young Africans wamemtambulisha mshambuliaji wao mpya namba 9 ambaye anavaa jezi namba 14. Kwa mujibu wa afisa habari wa Dar es Salaam Young Africans Ally Kamwe, amesema kwamba yeye mwenyewe Joseph Guede amechagua jezi namba 14 kutokana na role model wake ambaye anamuinspire ni Thierry Henry, ambao wanashabikia soka la kimataifa, wanafahamu vile ambavyo amefanya mambo makubwa sana katika soka la dunia kiujumla, na ndio kitu ambacho Joseph Guede kinamhamasisha yeye kuchagua jezi namba 14. Na jezi hiyo tunakumbuka ilishavaliwa na Yusuf Athman pale Dar es Salaam Young Africans. Hajaweza kufanya makubwa sana na mpaka pale ambapo alipotolewa kwa mkopo kwenda Coastal Union ya kule Tanga, nikimaanisha Tanga wagosi wa kaya. Sasa kikubwa zaidi bwana, jezi namba 14 Joseph Guede ametambulishwa kwa ukubwa zaidi pale Azam Complex Chamazi, akitambulishwa mbele ya mashabiki wengi sana ambao tumeona katika mitandao ya kijamii wamezungumza kuhusiana na Joseph Guede. Utambulisho wake ulikuwa ni noma sana. Bado idara ya habari ya Dar es Salaam Young Africans inaendelea kufanya makubwa sana. Idara ya habari inaendelea kufanya ubunifu mkubwa sana ambao unaonekana pale Dar es Salaam Young Africans. Tumeona akitambulisha baadhi ya wachezaji katika mitandao ya kijamii, lakini hivi sasa wamekuwa wakitoa kipaumbele sana kwa mashabiki kwenda kuwafanyia surprise viwanjani ambapo mechi mbalimbali zikiwa zinachezwa. Tumeona wakati wanamtambulisha Augustine Okrah, ilikuwa ni pale Mapinduzi Cup Zanzibar msimu huu, alitambulishwa kiaina yake. Tunafahamu Okrah yeye ni magic, kwa hiyo ametambulishwa kiaina yake, yani kimaajabu, magic, miujiza fulani hivi mazingaombwe. Lakini pia Shekani Ibrahim alitambulishwa tu kwa mashabiki. Na sasa ilikuwa ni zamu ya Joseph Guede, mshambuliaji uraia wa Ivory Coast, na imekuwa kiaina yake. Alikaa na mashabiki jukwani, alitazama mpira dakika 45 za kipindi cha kwanza mechi dhidi ya Hausung ya pale mkoa wa Njombe, na Yanga kupata ushindi wa bao 5-1. Sasa mashabiki walipata nafasi ya kumuona live akitambulishwa, lakini kitu kikubwa alikaa na mashabiki wengi sana, wachambuzi, wadau wa soka walipongeza kusema kwamba Dar es Salaam Young Africans wamefanya ubunifu mzuri. Guede ameona vile ambavyo mashabiki wakiwa na react timu yao inavyofanya vizuri na pia inapofanya vibaya, wakikosa mabao, wachezaji wakishinda wakishangilia magoli yao pamoja na mashabiki na wanachama wa Dar es Salaam Young Africans. Lakini kuna baadhi ya watu wamekuwa wakikanusha kwa ubunifu huu, lakini pia makala mbalimbali zimekuwa zikiandikwa na wachambuzi mbalimbali. Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakikanusha. Mmoja kati ya mtu ambaye amekuwa akikanusha au akipinga akisema ukweli siku zote ni mzee wa Jambia Wilson ORUMA. Jana tumeona mpaka Jemedari aliweza kupongeza ubunifu ambao unafanywa na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, lakini yeye kwa upande wake ORUMA yeye amekuja kama kuweka vitu sawa hivi kwa mashabiki wa soka na wanachama wa Dar es Salaam Young Africans kutokana na makala hizi mbalimbali ambazo zinakuwa zinaandikwa na wachambuzi mbalimbali kuweza kusifia ubunifu unaofanyika, lakini pia utambulisho wa Joseph Guede au Joe Magoli maarufu kwa Dar es Salaam Young Africans. Yeye kwa upande wake kupitia mtandao wa Instagram ameandika hiki ambacho nakusomea hivi sasa, ikiwa kama anasema mashabiki, uongozi, wachambuzi mbalimbali wasimalize maneno, huu ni mchezaji, performance kuna ups and down. Akiandika kwamba mbona Zinatangulia makala za kumsifu na kumwabudu Joseph Guede, akiwa anauliza akisema kwamba jana nimekutana na makala 5 tena zenye mwandiko wa mwandishi mmoja mpaka nukta, akisema kwamba Joseph Guede alianza kuwekwa jukwaani na mashabiki ili kutengeneza connection, kutengeneza attachment na mashabiki bla bla. Namna pekee mshambuliaji kutengeneza connection na mashabiki ni kufunga mabao tu. Fiston Kalala Mayele anaweza kutuelezea vizuri hii story. Alipotua Hafizi Konkoni tuliambiwa alipouliza Yanga Afrika wamefunga magoli mangapi alilia sana. Baada ya kulia sana amefunga bao moja. Akiwa anatuandikia hivyo mzee wa Jambia akisema kwamba kunakuwa na story nyingi, lakini maana yapo kunakuwa hakuna ambacho kinachotendeka. Akisema ilikuwa rahisi tu baada ya kutambulishwa tuwekewe takwimu zake kama zipo, kama sio nzuri tusisubirie, ajiandikie makala zake mwenyewe kiwanjani, sio hizi ngonjera ngonjera kama za jana au za juzi alivyokuwa akimaanisha mzee wa Jambia. Kule Wikipedia nimechungulia, nimekuta kwenye mechi 75 amefunga magoli 78. His scoring rate ya Haaland hagusi. His scoring rate hata Haaland hagusi, akiwa anamaanisha haya yote ni kazi ya aina gani au haya yote ni kazi gani? Yaani kama amejitwisha makubwa sana kuandika pia kwenye mitandao ya kijamii. Kule kwenye rekodi zake uhamisho kutoka FAR Rabat ni mkopo mkopo, na mwisho wa siku akauzwa bure kwenda Tuzlaspor ya daraja la pili kule Uturuki. Lakini kitu kingine kinaonekana, mechi yake ya mwisho ni Septemba 2023. Huku ndo ukweli wake wa sasa ambao mnatakiwa kujua. Otherwise zile makala za jana tusubiri aje aziandike mwenyewe. Tukianza kumwandikia halafu kiwanjani tukakutane na Michael Sarpong au Kipye, itatutukanisha. Wenu katika ujenzi wa mpira wa miguu, sijui itakuwaje, lakini nitakuwepo. Bingwa mtetezi akiwa anamaliza hivyo, akiwa kidogo anataka maneno yabakishwe, sio kumsifia tu Joe Magoli au Joseph Guede ambaye yeye kwa upande wake anasema kwamba kama rekodi zake kidogo si nzuri, lakini aziandike mwenyewe hapa hapa Dar es Salaam Young Africans, ndipo ambapo makala ziandikwe, lakini sio sasa hivi hatujamuona, lakini watu wameanza kumuongelea vizuri na kuweza kumwabudu Joe Magoli. Kwa upande wako maoni yako ni yapi kwa hiki ambacho amekiandika mzee wa Jambia Wilson Huruma? Kidogo yeye akiwa hajapongeza, na mtu ambaye ameandika makala hii bila shaka ni Hans Raphael, niliona aliandika, lakini mbali na hapo Jemedari Saidi pia naye aliandika kwa ubunifu ambao umefanyika, lakini kwa upande wake yeye mzee wa Jambia akataka maneno yabakishwe. Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja tu la JR Mtita TV, itakuwa ni vizuri sana. Bwana, udhamini mkubwa sana tunapewa na Social Education Center. Ni chuo ambacho kinachopatikana manispaa ya Morogoro, mkabala na kanisa la Mtakatifu Patrick, jirani na hospitali ya mkoa wa Morogoro. Chini ya uongozi mpya kinatangaza nafasi za masomo katika kozi zifuatazo: Secretarial course, Record Management, kozi ya ushonaji, kozi ya ICT, kozi ya Business Study, kozi ya umeme wa majumbani. Pia chuo kinatoa kozi fupi fupi kama Computer Application and Maintenance, kozi ya upambaji na kozi ya utengenezaji batiki. Sifa ni kwa wale wote ambao wamemaliza kuanzia darasa la 7 na ada ni nafuu, unaweza kulipa kwa awamu. Pia masomo ya form 5 na sekondari yapo, walimu wenye mahiri na vifaa vya kisasa kabisa kufundishia. Hosteli kubwa za kisasa kwa wanaotoka mbali zinapatikana chuoni na huduma mbalimbali kama kumbi za semina, kumbi za sherehe mbalimbali za harusi na kumbi ni full. Wasiliana nao kupitia 0675 672604 au 0748 399961. Social Education Center for Vocational Training. Chuo cha Social Education Center kilichopo manispaa ya Morogoro, mkabala na kanisa kuu la Mtakatifu Patrick, jirani na hospitali kuu ya mkoa wa Morogoro, chini ya uongozi mpya, kinatangaza nafasi za masomo katika kozi zifuatazo: Secretarial course, Record Management, kozi ya ushonaji, kozi ya ICT, kozi ya Business Study, kozi ya umeme wa majumbani. Pia chuo kinatoa kozi fupi fupi, Computer Application and Maintenance, kozi ya upambaji na utengenezaji batiki. Sifa ni kwa Wale wote waliomaliza kuanzia darasa la saba. Ada zetu ni nafuu sana na unaweza kulipa kwa awamu. Pia masomo ya form 5 na sekondari yapo. Tuna walimu mahiri na vifaa vya kisasa kufundishia. Tuna hosteli kubwa na za kisasa kwa wanaotoka mbali. Chuo kina huduma mbalimbali kama kumbi za semina, kumbi za harusi na sherehe mbalimbali, na kumbi zetu zina full AC. Kwa mawasiliano piga simu namba 0675672604 au 0748399961. Social Education Center for Vocational Training.